Katika mujtamaa wa Kiislamu ni lazima turudishe ile fikra ya zamani iliyokuweko katika mujtamaa wetu, fikra ya kuwa sote wazazi ni wazazi wa watoto wote. Zamani ilikuwa wewe ukikemewa nje, lau utamkosea mzazi yoyote akakukemea akakukataza jambo, huwezi ukaenda nyumbani kwenu ukasema mzazi fulani amenichapa, mzazi fulani amenikarapia, mzazi fulani amenikataza jambo fulani. Kwa nini? Kwa nini ulikuwa huwezi kwenda kufanya hivyo? Kwa sababu ukienda kueleza wazazi kwamba mimi nimekatazwa na mzazi fulani jambo fulani, utapata adhabu nyingine. Kwa hivyo ulikuwa ukiona ile adhabu moja niliyoipata yatosha, sina haja kupata adhabu mara mbili. Lakini leo kwa kujasiri kabisa, mtoto aweza akaenda akamwambia mzazi, nilikuwa nikifanya jambo fulani na mzazi fulani amenikemea. Yule mzazi pasina kufikiria aweza akatoka akaenda akamwendea yule mzazi mwenzake kumtusi, kumkejeli, kumwambia maneno yoyote ambayo si ya kisawa, kwa hoja kwamba huyu mtoto ni wangu mimi. Hii ni fikra moja ambayo imeleta ile heshima kwa wazazi kuondoka, kwa sababu mzazi amekuwa, kila mzazi ni mzazi wa mtoto wake, si mzazi wa kila mtoto. Wewe humfundishi mtoto wako kwamba ukimwona mkubwa mtu ambaye ni mkubwa wako umwekee heshima. Ni challenge. Ukitaka kuhakikisha hivyo, chukua watoto 100 alafu muulize mtoto mmoja mmoja, mzazi wako amewahi kukwambia ukimwona mzazi wa mtu mwingine mheshimu? Katika watoto 100 pengine unaweza kupata mtoto mmoja. Hii ni nisba ambayo haitiwi katika hisabu. Kwa nini kukawa hivyo? Kwa sababu tumejenga fikra za kiumagharibi katika mujtamaa wetu, fikra za ubinafsi, umimi. Mimi, kila jambo linakuzunguka wewe, mimi na mtoto wangu na gari yangu na nyumba yangu, angalia zote yangu, hakuna ya jamii. Sasa hii fikra mbovu ambayo imeingia katika mujtamaa wetu imechangia kuzidi kukosewa heshima wale wazazi, kwa sababu mtoto aona wengine wanawakosea wazazi, na watoto wakikutana wanafundishana mambo mengi. Ukimsikia mtoto akwambia, mimi bwana kisha kuswali isha naenda zangu nyumbani, utasikia wenzake wamwambia, angalia wewe mwanamke, kwani wewe msichana? Ambia, lakini mzazi wangu ananiambia mimi kisha kuswali isha nirudi nyumbani. Ambia, sisi twaenda kama saa 5 saa 6 twagonga nyumbani kwetu twafunguliwa. Sasa yule mmoja ambaye amepata tarbia tofauti na wale wengine ajiona mnyonge mbele ya wenzake, kwa sababu wenzake wote waambia, wewe fala, wewe mjinga, wewe hivi. Sasa wampandisha mori na yeye aribel kwa wazazi wake, kwa sababu wale wengine wameachiliwa, wanafanya vile wanavyotaka. Kwa hivyo kuna mchango mkubwa sana kutoka kwetu sisi wazazi katika kuyafanya yale mabaya ambayo yanatokea leo katika mujtama, yanatokea kulingamana na sisi michango yetu kama wazazi tunaowafanyia wale watoto wenyewe.